Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Ni siku nyingine tena, karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kwa ajili ya kuandika habari za michezo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, director wangu ni James TZA, na moja kwa moja nianze na gazeti la Tanzania Daima. Tundu Lissu afunguka urais 2020, asema hatalipiza kisasi, hatoa hotuba nzito. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Serikali yajitosa rasmi biashara ya mafuta, yapanga kufungua vituo 100 nchi nzima. Wanawake bebeni mimba msiogope. Habari zaidi katika ukurasa wa 6. Ajali ya gari ya ua mmoja Mbeya, polisi Mwanza wapewa vifaa. Tatoa waiangukia serikali, viongozi wa vijiji waswekwa ndani. Katika michezo, Simba yapiga mbili siku moja. Transit Camp wapigishwa kwata, wababe wa Yanga watulizwa. Utukutu mashabiki waibua bodi ya ligi. Corona ya vuruga mashindano CECAFA. Hili ni gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma basi inaonekana namna hii hapa. Nikiliweka pembeni nashika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Polisi wafichua siri kudhibiti ujambazi. Makamanda waeleza jinsi polisi wanavyowahi eneo la tukio kabla ya wahalifu. Wengi hawakumbuki mara ya mwisho tukio kubwa lilitendeka lini. Wataja utupaji watoto, dadapoa, uhalifu mtandaoni ndizo changamoto zinazoendelea kusumbua kwenye maeneo. Makao makuu ya serikali Dodoma yawekwa kinga. Bunge la mpongeza Spika Ndugai kwa kuongoza mambo makubwa. CCM da yatangaza hali ya hatari kwa wagombea wapiga kura uchaguzi mkuu. Na katika michezo, Boko Kagere Vieira waliamsha dude Simba. Mtambo wa mabao atoka mafichoni. Serikali ya mwaga sifa kibao. Hili ni gazeti la Uhuru kama ambavyo unaliona. Gazeti la Majira linatuambia madereva wa Tanzania wanyanyasika mpakani. Chama cha wamiliki wa maroli cha jitosa chadai makubaliano yaliyofikiwa yamekiukwa, chaiomba serikali kuingia kati. Lissu atangaza rasmi nia ya kuwania urais, lakini mfumuko wa bei wazidi kupungua. Msimu wa kipupwe waje, TMA yatoa tahadhari. Mamlaka ya maji washauriwa kujenga vituo kuwezesha zimamoto. TBS yaimarisha mazingira ya kusimamia usalama wa chakula. Lakini katika michezo, Simba gari imewaka, waichapa KMC 3-1, Transit 4-2, mwamba wa Lusaka anza kujifua. Mkwasa anza kazi upya, bosi la Liga aeleza anavyowatazama. Hili ni gazeti la Majira. Nikiliweka pembeni hili nachukua Habari Leo, natuambia bunge la pitisha azimio serikali isiame Dodoma. Wamiliki maroli waiangukia serikali mzozo mpakani, serikali yaanza kuuza kusambaza mafuta. Stendi kuu soko la kisasa vyaanza rasmi Dodoma. Katika michezo, Email kutua kesho, Simba hii ni vichapo tu. Ngozi wakaribia ubingwa Burundi. Anoka awapa msaada wanariadha Kenya. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania, Tatoa yashtukia hujuma uchumi wa taifa, lakini Lissu autaka urais rasmi, mfumuko wa bei wapungua nchini. Katika michezo, Simba kiboko yaichapa KMC 3-1, Transit 4-2 ndani ya saa 10. Azam kuongeza miundombinu kukinga corona. Gazeti la Mwananchi, Lissu kwa nini na utaka urais? Ni hoja kadha alizozitoa wakati akizungumza moja kwa moja kwa njia ya mtandao kutoka Ubelgiji. Taasisi 220 za pinga kinga mpya kwa rais, viongozi wakuu, lakini hali si shwari mipakani, wamiliki wa maroli waiangukia serikali. Katika ukurasa wa nyuma, Mfaume kwa Tina Pei wa Tanzania wataamua. Seven arudisha henzi za Lechante Simba. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe, urais Chadema Lissu ajinadi kuunda serikali isiyolipa kisasi, ataja mambo atakayosimamia. Mchungaji Msigwa naye ajitosa. Adhari yatolewa hali ya hewa kipupwe, Nimri yafunguka utafiti wa dawa ya Madagaskar. Lakini katika michezo, Simba KMC chezeeni watoto sio sisi. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwanaspoti, huko Simba staili mpya ya kukaba si mchezo, siku moja mechi mbili bao 7, balaa la Mkude liko hivi. Yanga Sports Club yasajili winga kwa hasira, mwenye timu anatua saa 7 na jambo lake. Na katika ukurasa wa nyuma, piga ua mzigo utapita kitaa. Haya ni gazeti la Mwanaspoti hilo.
Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Tunayo taarifa kuhusiana na kushambuliwa kwa mwenyekiti wa Chadema na taarifa zaidi zitakujia kupitia Ayo TV.